Mchezo umemalizika hivyo na kelele zimekuwa nyingi. Kabla tujatazama hizo kelele kwanza, Simba unayaona yale matarajio yao ya kwenda kutoa ubingwa huu wa kombe la shirikisho yapo?
Kwenda kuchukua ubingwa nafikiri watavuka daraja wakifika.
Okay.
Yeah. Watavuka daraja
Wakifika.
wakifika. Lakini nafikiri kwenye michuano ya Afrika, ukiwasikiliza Simba, dream yao ni kufika semifinal.
Yes.
Yes, dream yao ni kuweza kufika semifinal. Na to me naona inawezekana. Inawezekana Simba.
Kwa sababu katika michuano hii ya shirikisho wao rekodi ambao wanatakiwa kuivunja ni kutoa kombe, kwa sababu washawahi kufika fainali.
Yeah. Ndo maana nazungumza hivyo kwamba wamesha kufika finali wakati hii michuano kabla haijaunganishwa na kuwa kombe la shirikisho. Umeelewa? Yeah. Lakini this time around nafikiri hata ukiwasikiza wenyewe wanavyozungumza, wanazungumza kwamba wana dream kwa ajili ya kufika semi final, kwa sababu huku kwenye Champions League wameshafika quarter final mara mbili.
Nusu fainali.
Kwa hiyo nafikiri kwa uzoefu ambao wamepata huku kufika quarter finals mara mbili, wanahisi wakihamishia huku kwenye kombe la shirikisho wana uwezo wa kufika kwenye nusu finali. Na to me naona kama inawezekana. Na unajua watu sometimes hawataki ku appreciate. Umeelewa? Lakini mimi nasema Simba wanayo haki ya kudream kuhusiana na kucheza semifinals za kombe la shirikisho.
Na inawezekana.
Na inawezekana. Umeelewa? Soka barani Afrika ni namna ambavyo wewe unacheza mechi za nyumbani.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Na Simba wameweza kuitengeneza Benjamin Mkapa iwe ni fortress, iwe ni eneo ambalo linaogopeka.
Ndio. Sawa sawa.
Si umeelewa?
Ndio.
Hapa Simba anaweza kaja yoyote barani Afrika, wala Simba hana shida. Umeelewa?
Ndio.
Atamnyoa. Na Simba sio tu kwamba wana kikosi kizuri, lakini pia wamezijua kanuni za namna ya kucheza soka barani Afrika.
Ndio.
Ya soka barani Afrika lina kanuni zake. Umeelewa? Kuna mpira wa dunia, alafu kuna mpira wa Afrika.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Mpira wa Afrika una kanuni zake. Sasa hizo kanuni Simba wameshazifahamu, wameshazimaster. Na ndio maana Simba anaweza akaenda away, akazulumiwa huko, akaonewa huko, lakini hawalalamiki. Zamani huko ilikuwa timu ikienda away, wakija hapo wamepigwa bana, sijui tumepewa basi, tumesafiri kilomita ngapi, unajua. Hiyo ilikuwa ni zamani. Umeelewa? Lakini huko Simba huko ametoka. Na hata vilabu vikubwa barani Afrika wanajua huko Simba ametoka. Simba kwa sasa wamejenga ile fear factor, sawa, kwa timu zingine kutoka nje ya Tanzania. Jana uliwaona hapa Berkane wanalialia kiwanjani. Umeelewa? Kaka, wale ni Berkane.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Wamefika finali mara mbili ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Wametoa taji mara moja.
Ndio.
Si umeelewa? Timu mpaka ifike finali, mpaka itoe kombe, na wenyewe kanuni za kucheza mpira wa Afrika wanazifahamu vizuri. Si umeelewa? Lakini jana ulichokiona wanalialia pale Benjamin Mkapa.
Ndio, ndio.
Wanalialia kufanyaje? Wanalialia kudhulumiwa. Umeelewa?
Ndio.
Sasa hiko ndo Simba ambacho anakifanya. Message kwa vilabu vingine, watazame na wajifunze. Tumeelewa?
Unawazungumzia majirani hapo.
Watazame na wajifunze.
Unawazungumzia majirani hapo.
Wanajijua.
Sawa.
Tumeelewa?
Sawa.
Watazame na wajifunze. Mnyama anaposema kwamba anajua kupiga hizi game, mnyama anaposema kwamba yeye ni mkubwa kwa sasa barani Afrika, wasifikiri anatania.
Ndio.
Umeelewa? Mnyama anaonyesha hilo kwa nini? Kwa vitendo. Umeelewa? Sio wanakuja hapa Rivers United, timu ndogo tu kwenye soka barani Afrika, wanakuja hapa wanatupiga mpira mwingi,
Na wanakupiga.
tunakwenda away wanatudhulumu wazi wazi, watu wanabaki wanalalamika. Umeelewa?
Ndio.
Yule Rivers angekutana na mnyama, angekaushwa hapa, angekaushwa Nigeria. Kwa sababu unaelewa? Yule Rivers pa usoni kwa mnyama, mnyama angekausha hapa, angemkausha na Nigeria.
Na Nigeria.
Unaelewa? Kwa hiyo wajifunze.